Mambo vipi mda mtazamaji na mwanafamilia channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali bana yanayotrend sana mtaani. Tupo na mama Salama hapa bana. Amekuwa mpole sana baada ya kukutana na mama Hasani anamwaga vitu mlangoni kwake. Mama Hasani alikuwa anaulinda mji wake bana. Mama Salama, uwe na amani.
Yaani sasa mimi nimekuwa mpole kivipi? Mbona umeng'ang'ania sana habari ya mimi kuwa mpole?
Umeshtuka.
Nishai kuwa mpole mimi. Sasa mimi mwenzako mama sana anavyorudi jana usiku mimi namuona.
Umeshtuka ghafla.
Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nikajua kabisa haezi kurudi kinyonge kati taarifa zangu mimi anazo. Ushanifahamu?
Ujumbe alifikishiwa.
Na Latifa. Ushanielewa eh? Kwa hiyo yule alisingeweza kukurupuka aje hapa kweli azalilike agande na taarifa ushazipata. Kama Latifa angekuwa hayupo hapa, angeakanyaga. Ila kwa sababu Latifa alikuwepo, kwa hiyo nilijua lazima taarifa zimfikie. Ushanielewa eh?
Kweli. Sasa kwa nini usingefanya kimya kimya bila Latifa kufahamu? Ilikuwaje pale?
Kuna vitu vya kufanya ili viwe siri. Alafu asichokijua mimi nilimjambisha tu. Kiukweli sikwenda kokote wala sikufanya chochote. Nilimjambisha ili arudi. Mimi nia na mazumuni yangu mama Hasani nimzalilisha akiwa hapa. Sio nimzalilishe eti uko Ngende, nimzalilishe huku na masi namzalilisha Latifa. Angetoka ndani nani? Umeone alivyopata miemko karudi. Anajifanya karudi kwa spidi ya 4G, lakini nahakikisha misukule ataitoa. Na sio mmoja. Ataitoa hata 4 au 5, hata 10. Yaani nataka ile misukule ambayo hajaitendea haki. Na wazazi wao wapo.
Lakini saizi anakuambia nimechoka.
Amechoshwa na nini? Na kama kachoka aache uchawi.
Nimechoka kuandamwa. Anakuambia sasa liwalo na liwe.
Anamtangaza nani kwenye hiyo liwalo na liwe?
Ila
Maana mwenzake kaimba leo namtangaza, yeye anamtangaza nani kwenye liwalo na liwe?
cha ajabu zaidi anakuambia
Atutolee Hasani ili watu alowapaekaeka huku duniani aendelee kuwasaidia.
kuna
Kuna Husna huko. Kuna huyo Latifa asiojielewa, ipo kama cha Jacobe. Kuna mtoto ambaye anasoma.
yule anataka nyumba.
Si unaelewa?
Mjukuu wake.
Na mimi nilimwambia kama Latifa kawaambia nilo swala basi kweli Latifa akili nyingi. Latifa yule mama yake anaonekana aliumwa uchungu nje ya benki. Akaagi mahali bila mipango. Na kuna mpango tu naisa na utengeneza. Sababu yule mtoto ni hatari hatari kwa afya yako. Yule ndo anaitwa Dangote.
Kwa nini hajakushirikisha sasa kwenye hili?
Anishirikisha mimi sababu namkataa. Lakini angenishirikisha mama sana sichokijua. Hicho kitakachoenda kufanyika hadi mimi ningeshiriki. Na nikikisikia pia nitakishirikia. Wewe unanijua mimi.
Kwa hiyo hata kama hati ya nyumba ikichukuliwa wewe unafurahia.
Namtafutia mteja, namtafutia mteja. Na wakili juu. Ushaona mtu anatafuta mteja na wakili? Mteja na wakili. Fanya kama unaona.
Bana, binadamu wabaya masalama.
Wabaya watu paka wanatumwa.
Angalieni bana, msije mkamuingiza matatizoni yule mama.
Yule bibi anajifanya ana akili nyingi. Na mtu tena anajifanya ana akili nyingi, dawa yake ni hii, kumzidi akili.
Moja. Kwa hiyo na nyie mnaamua kumkomoa.
Yaani yule mimi, kwanza Latifa si kwa nini sijiongea naye vizuri. Maana hii game na mimi nilitaka niicheze. Lakini kabla ya matukio yote anayotaka kuyapanga Latifa hayajafanyika, ahakikishe kwanza misukule imetoka. Kwa sababu hata kama atafanikiwa, hawezi kumpa mtu kitu na misukule ndani. Inatokaga ile akiwa muhusika hayupo. Watakuwa usiku hawalali, wataiona nyumba ya moto. Si unaelewa?
Kweli.
Mimi nashukuru karudi kwanza, hilo la kwanza. La pili, ahadi yangu ya kumdhalilisha iko pale pale.
Ahadi ya kumdhalilisha.
Na sasa ndo nataka nimfanyie kazi haswa haswa. Siwezi kumwacha.
I say. Kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo. Tumeona Husna akiwa anarandaranda sana nyumbani kwa mama Hasani pia. Na siku ya leo kuna varangati limetokea, japokuwa wewe hujashuhudia na sidhani kama umepata hizo taarifa.
Nani? Mimi nifanya biashara kwa sasa, labda nilifuata vitu vyangu vya biashara.
Mama Hasani amuungana na Latifa wakamshambulia sana yule dada Husna.
Yaani mama Hasani ni mnafiki.
Tukahisi kama labda wewe ndio uliomtuma kwamba Husna nenda tena kwa mama Hasani kafanye fujo.
Nimemtuma nani? Sijaonana na ule binti wa watu. Sijaonana naye. Wala hata kwenye macho yangu sijamtia.
Lakini lengo lake kubwa ni kumpata yule Hasani.
Anapambana, simsemi vibaya. Najua ni jinsi gani anaumia, ni mtu ambaye tayari alishaanza kumzoea. Ushanielewa? Kwa hiyo anaumia.
Na wewe mwenyewe ulimwambia pambana.
Usiwe legelege yule kanyoe kalegea sana na yeye. Anatakiwa awe mako dinda mako stamina.
Aache upore.
Unapopambania lako. Ili litiki lazima upambane. Si unanielewa? Kwa hiyo anatakiwa apambane, apambanie haki yake.
Sasa inakuwaje? Mitego yetu tulioiweka imeteguliwa bana.
Sio mbaya. Wala sio mbaya.
Na pia katika vitu kama vile kuzidiana ni kawaida sana.
Kwa hiyo tunaenda kujipanga upya.
Kwa hiyo sijashangaa, sio mbaya, nashukuru amerudi. Sasa soon mimi ndo nitawaelekeza kinachojiri.
Kwa hiyo unaenda kujipanga upya au inakuwaje?
Nitawaelekeza kinachojiri. Sina cha kujipanga, nijipange, nijipange najipangani. Yaani yule yani yupo kwenye mabano yangu. Kata kwenye 18 zangu lazima ajae. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Jamani nashukuru Mungu amerudi. Na kama amerudi mimi ndo nitamfanyia kazi sasa. Sikutaka kumdhalilisha akiwa yuko Ngende huku iwe story. Nataka nimdhalilishe akiwa hapa hapa. Na aibu, na yeye ndo atawaelezea sababu gani za kuweka watoto watu misukule. Na yeye ndo ataelezea kila kitu kuhusiana na misukule sasa.
Kwa hiyo mapambano bado yanaendelea.
Bado.
Ila kuna mtazamaji mmoja alikuwa anasema Mama Hasani yule aliyomtoa ni Hasani na Hasani ni mwanae. Kwa hiyo wanasema shamba la Bwana Heli, mbuzi wa Bwana Heri, yote heli.
Hasa na mimi naomba nimjibu. Wanaongea yeye kama mzazi. Sijajua ni mwanaume au mwanamke. Kama mzazi unayejua uchungu wa watoto. Kwa sababu mtoto wa mwenzako ni wako. Si unaelewa? Kwa hiyo uwezi ukalifurahia jambo ambalo linaathiri mazingira ya mtoto, hata kama awe wa kwake.
Lakini Mama Hasani
Mtoto wa kwako akiwa tumboni tu ndio unatembea na lile tumbo linakuwa la kwako linakutesa. Lakini wakishatoka duniani mtoto ni wa wote.
Kwa hii dunia leo?
Amini kwamba mtoto ni wa wote.
Mbona dunia leo unaweza kumpiga mtoto wa mtu afu ukashangaa mzazi wake anakuja juu anakumind.
Umpige kuja juu kama mzazi lazima aje, lakini vile vile mtoto ni wa wote akishatoka duniani. Na ndio maana kama unataka kujua mtoto ni wa wote, muue uone serikali ije kukukamata.
Hapo umekuwa umevunja sheria.
Ndio nakwambia sasa, ina maana wewe utachukulia si mwanangu kama yule alivyomficha si mwanangu. Kinachotubana hapa kushirikisha serikali, kwa sababu serikali haiamini uchawi. Lakini ingekuwa inaamini uchawi, mngeona kitimbwi litakalomkuta yule bibi.
Lakini mwenyewe ameshatoa majibu kwamba mwanangu yupo tena saizi ameenda, yupo Mbeya, alikuwa Njombe, anafanya kazi zake vizuri na hela matumizi anatuma.
Kwamba Ai, mbona Njombe kaka, usitake nini adadavue mengine yasiojulikana.
Anakuambia mpaka namba ya simu hii hapa, chukueni mumpigie.
Mkampigia.
Sisi kidogo tukua tuko busy sana.
Ndio mngempigia.
Alitukuwa ametuthibitishia kabisa.
Wewe unamjua yule mama alivyo. Hasani jamani yuko ndani. Mimi ndo naongea. Hasani yuko ndani. Hasani ni msukule mpaka sasa hivi. Ingawaje alomweka ni mzazi wake mwenyewe, lakini watu wengine lazima tuumie kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa anaendeleza mambo yake ya kijamii. Si mnaelewa? Kwa hiyo sio umbea au sio ushadadizi, bali natetea haki za msingi za mtoto.
Lakini baada ya kufika pale tumeona anamwaga maji, sijui ni maji, sijui ni dawa,
Hata jua mwenyewe nimeona kama kamwaga maji ya upako tu.
ila ndani yumo Latifa. Mpaka maongezi yenu yanaisha, tumeona kimya sana.
Sijamu.
Vipi? Latifa aliambiwa kaa ndani utulie, ninafanya mambo yangu.
Najulia wapi tena, maana yeye ndo yeye Latifa limonti yake imerudi, remote control.
Au kushtuka labda hujamuona Latifa hayupo, kutokumwona Latifa eneo lile.
Kwa hiyo inamcontrol. Nishtuke wa nini mimi? Nishtuke na appointment naye. Atajijua mwenyewe na huyo mkwe.
Tushazoea Latifa lazima akishasikia kelele lazima aingilie kati.
Sijui labda hayupo au katulizwa mdomo. Maana hatujui hapa.
Sawa. Sisi ngoja tuendelee kufuatilia haya mapambano bana. Lakini sio kazi nyepesi kumweza yule mama Salama. Inabidi ujipange zaidi.
Wewe niachie mimi.
Okay, mtazamaji, sisi tunaomba tuondoke bana. Kabla tujaondoka, Mama Salama, una neno lolote labda unaweza kuambia watazamaji?
Nawaambia hivi, siku zote ukiona mzazi anapambana juu ya mwanao, afu wewe umjua ya mtoto wa mtu mwingine, afu wewe ukawa unasema ile jambo sijui nini ile ni mwanae, hapana, usiseme hivyo. Hamna mzazi anayesema hivyo. Mzazi anayejua uchungu wa mtoto lazima aumie juu ya swala lolote linalohusiana na mtoto. Kama mtaona na wakwaza, sijajua nyinyi mnalichukuliaje, ila mimi limeniuma na ndio maana nalipambania, sio shobo.
Limekuuma.
Afu Hasani, kumbukeni alishakaa kwa muda kadhaa kwangu kama mwanangu.
Na umewahi kumsaidia pia.
Mambo mengi tu, na yeye pia ashai kunisaidia.
Na ushauri pia. Na mwanamke pia umewahi kumtafutia.
Ndio maana nasema mambo mengi. Nikamwona huyu ndo anakufaa, kaa sasa naye utulie naye.
Kumbe umempeleka shimoni Husna.
Sio hata shimoni. Atulie, mazuri atakuja.
Binti Husna anashindwa kukulaumu wewe.
Mambo mazuri hayataji haraka.
Mambo mazuri hataki haraka. Husna anakulaumu bana.
Ananilaumu kuhusiana na nini babu?
Umemuingiza shimoni.
Aka shimoni wapi yako?
Na ndio maana saizi binti anapambana mwenyewe, lakini mwisho wa siku wewe unamtupia lawama kwamba umezidisha upole.
Na siku zote ukitaka jambo lako liende, tengeneza jeshi lako la mtu mmoja. Ukitaka jeshi la kolabo, mwenzako anaweza kukufelisha. Kwa hiyo apambane yeye kama yeye, Mungu atamsaidia.
Okay, mtazamaji, sisi bana tunaomba tuondoke katika eneo hili bana. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayorushwa katika chaneli yetu. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.